Ikiwa ni masaa machache yamepita tangu ndege inayomilikiwa na shirika la ndege la Ethiopia aina ya Boeing 737 Max 8 kuanguka na kuua watu wote 157 waliokuwamo, imebainika kuwa ndege ya aina hiyo hiyo ilianguka miezi mitano iliyopita na kuua watu wote 189 waliokuwemo. Ndege hiyo ambayo ilikuwa inamilikiwa na shirika la ndege la Lion nchini Indonesia ilianguka Oktoba 29 mwaka 2018 na kuua watu wote 189 waliokuwemo ndani. Ajali ya ndege ya Lion ilitokea dakika 12 tu baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Jakarta, Indonesia, wakati ajali ya ndege ya Ethiopia imetokea dakika 6 baada ya kutoka uwanja wa ndege wa Addis Ababa. Nikikujuza zaidi kuhusu ndege aina ya Boeing 737 Max 8, ni ndege ya kibiashara inayotengenezwa na kampuni ya Boeing ya Marekani, ambayo pia ni watengenezaji wa ndege ya Boeing 787 Dreamliner iliyonunuliwa na Tanzania hivi karibuni. Ndege ya Boeing Max 8 ilianza kuingia sokoni kwa mara ya kwanza Mei 16, 2017 baada ya kununuliwa na shirika hilo la ndege la Lion la nchini Indonesia linalofanya safari za ndani nchini humo. Ndege hizo ziliendelea kuuzwa kwa nchi mbalimbali duniani ambapo Ethiopia ilinunua ya kwake mwaka 2018 na kuwa nchi ya kwanza Afrika kununua ndege ya aina hiyo. Baada ya ajali hizi mbili za karibuni zilizotokea, utengenezaji wa ndege hizo umeanza kuzua wasiwasi na miongoni mwa mashirika mengi ya anga duniani ikiwemo mamlaka ya udhibiti wa safari za anga ya China imetangaza kusitisha kutumia ndege hizo. Sambamba na hilo, shirika la ndege la Ethiopia nalo limesitisha kutumia ndege zake za Boeing Max 8 kutokana na ajali iliyotokea hapo jana, ikisema bado inaendelea na uchunguzi na wana hofu ya kuendelea kuzitumia ndege hizo.